Changamoto inayosababisha tusiwe tuna kizazi cha wagunduzi hapa Afrika, tunaishi kwa kuangalia tu kesho, haiwezi kutupa matokeo. Fikra na akili zetu zijikite zaidi katika kuangalia taswira pana. Bado nchi nyingi Afrika zinafundisha kukalili na si kufikiri. Mfumo wa elimu katika nchi za Afrika inatakiwa kubadilika, mitaala isafishwe, yale mambo ambayo hayana relevance katika maisha ya kila siku yaondolewe, yabaki mambo ambayo yapo practical, ambayo yanaweza kumsaidia huyu mtu kufikiri nje ya box. Na the way tunavyokuwa tunaandaa watoto wetu, ni muhimu sana kuandaa kwa kuweza kuwa feed the right knowledge ili tuweze kupata kizazi cha wagunduzi. Akiwa nyumbani, mzazi anatakiwa kuwajibika kuweza kumfundisha mambo ambayo ni sahihi yatakayomsaidia kuweza kuthink outside the box. Na shule pia akutane na mitaala inayomwandaa si kukalili, lakini kuelewa na kuweza kufikiri independently. Huo mwelekeo unaweza ukafungua milango ya ugunduzi kutoka Afrika. Mentality ibadilike, tusichukulie matatizo kama changamoto za kudumu, lakini tuchukulie kama fursa za kuumba kesho iliyo bora. Kukutana na changamoto ziorozeshe, alafu angalia ni solution gani utapatia changamoto hizo. Ulikuwa nami Wakili Lucas Myula ni kuchambulia kuhusiana na tulipo kama Afrika na tunapotakiwa kuelekea. Mpaka wakati mwingine,